Kumbe Mungu anadili na familia. Na ndio maana siku zote nawaambiaga watu, ukitaka kuona Ukristo wa mtu usimwangalie hapa kanisani. Hapa kanisani tuko na mapretenda wengi. Mapretenda ambao ukiangalia sura yake unaiona kama vile ni sura ya Mkristo, lakini ukimpeleka laboratory ya kiroho unagundua mle ndani Ukristo haumo. Kuna baba mmoja alipangwa na mchungaji kuhubiri. Sijui wakati mwingine wachungaji muwe mnawauliza na wake zao kwamba mume wako tunataka akahubiri kanisani, upate opinion kutoka kwa mke pia. Sasa mchungaji alimwamini mume wake akampanga. Na baba hakumwambia kama mke wake kwamba naenda kuhubiri Sunday. Kwa mama anaenda, anajua anaenda kupata neno kutoka kwa mchungaji. Akashangaa mchungaji anakaribisha kama baba alivyonikaribisha hapa kwamba leo tuko na mtumishi wa Mungu atakayetulisha neno la Bwana leo. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu karibu. Mama akashangaa mume wake ndo anainuka, her husband ndo anasimama mbele. Mama akasema anampelekea Biblia muhubiri au yeye mwenyewe ndo anahubiri? Akashangaa amefika pale anasema tusome neno. Akasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya mume wangu. Yaani mume wangu ndiye anahubiri leo. Mume wake akaendelea kuhubiri, watu wa Mungu tupendane, tusameheane, helelelele. Mama anakumbuka maisha wanayoishi kule nyumbani na kile anachokisema madhabahuni ni vitu viwili tofauti kabisa. Hasira zikapanda. Mama kachukia, akafura, akapiga kelele kanisani, akapiga nduru. Hey! Wale wazee wa protocol na watu wa maombi wanajua tu mtu akipiga kelele ni pepo. Kwa hiyo wakaenda hapo, toka, toka, toka. Akawaambia mimi sina pepo, pepo yule kule mbele, pepo yule, yule ndio pepo. Wakamshika mama, wakampeleka kwa ofisi. Baba mahubiri akaishia hapo. Akasema Bwana abariki neno lake. Akaenda kakaa, mchungaji akasimama kama walivyo bishop na saikolojia yake, akapoza poza mambo, akasema mambo mama itakuwa stress, misongo ya familia, kwa hiyo wana kanisa wala msijali. Lakini moyoni anajiuliza nini kimetokea. Wanaenda ofisini, akamwita na yule baba, wanamuuliza baba imekuwaje? Mama akasema ngoja niwaambie matatizo ya huyu baba. Akasimulia A to Z. Wanamuuliza yule baba, anachosema ni kweli? Anasema ya, mengine ni kweli ila mengine anaongezea. Yaani kanisani wako mapretenda wengi. Ndio maana ukitaka kujua Ukristo wa mtu, maisha yake ya kiroho yakoje, waulize watu wa nyumbani kwake. Wale ndio watakwambia. Ndio maana wako watu, bishop anaweza hata kumteua mtu kuwa church elder au nani. Watu wa familia yake wanasema hivi, bishop amekosa watu kabisa. Amekosa watu kabisa. Ametuletea huyu Boko Haram anakuwa church elder. Huyu ambaye ana tabia mbovu huku nyumbani, sisi tunamhesabia kama mpagani anayemtafuta Yesu. Leo ndiye aje asimamie kanisa. Lakini bishop hawezi kujua. Kwa sababu mtu anapokuja hapa kanisani ni good pretender. Waangalia jirani yako, sura yake. Unaweza ukafikiri anapiga mke wake, unaweza ukafikiri anapiga mume wake, unaweza ukafikiri nyumbani kule ana insult familia na vitu gani, unaweza ukafikiri na maisha mabaya kule nyumbani. Ndio maana wakati mmoja niliwapa watu mtihani, nikasema hivi, tukikupa karatasi nyeupe na peni, tukwambie andika title hapo juu, watakao kwenda mbinguni. Alafu tukwambie tuchagulie miongoni mwa wanafamilia yako unayemwamini kwamba huyu Yesu akirudi sha anaenda sha, tuchagulie. Huenda karatasi litarudi jeupe, maana kila unayemuwaza unasema mama, hey, huyu ndio kabisa. Baba, hey, mtoto wangu, hey, huyu ndio majanga kabisa.
Na huenda sio tu kwamba utawakosa wengine, hata wewe mwenyewe hutajiandika hapo. Kwa ndio maana tumeamua kuyaleta mafundisho kwenye familia. Ukiona bishop anakomaa kuyafundisha mambo ya familia, hatamani kuwa na wanafiki kanisani. Anatamani kuwa na Wakristo wa kweli ambao Kristo wao unaanzia nyumbani mpaka hapa. Kwa sababu wapendwa, siku ile ya mwisho, msifikiri kule mbinguni kuna kamlango ambako atakaa bishop kuingiza watu wake. Vinginevyo hakuna mtu angekosa mbingu, maana bishop angekaa pale mlangoni anasubiri. Bishop, how are you? I'm fine. Do you remember me? Yeah. Unanikumbuka? Ndio. Ingia. Hii singekuwa shida. Sasa bahati mbaya hata yeye atatoa hesabu alifanya nini duniani. Kwa ndio maana mnaona anafundisha mambo ya familia. Maana yake anataka Ukristo wa kweli uanzie nyumbani. Yaani ukisema Bwana asifiwe, mpaka kule nyumbani waitikie ameni. Sasa hii familia ya Yusufu, hawa waliotulelea Yesu, Biblia inasema Yesu alipofika umri wa miaka 12, kama ilivyokuwa desturi yao, walikuwa na masikukuu sikukuu yao, wakaenda na huyo mtoto, maana wangemwacha naye nyumbani. Wakaondoka naye wakaenda huko Yerusalemu, wakamaliza sikukuu zao. Wakati wa kurudi ndipo kituko kilipotokea. Wakati wa kurudi, sisi wengi wetu hapa ni wazazi, tunasema uchungu wa mwana aujua nani? Mzazi. Lakini hawa wazazi wametuangusha. Yaani wanaanza safari ya kurudi nyumbani. Biblia inasema walikuwa hawamuoni Yesu, ila wakawa wanadhani kwamba atakuwa yumo kwenye msafara. Walipoona tutoto twa watu wengine wakasema, nafikiri wa kwetu pia atakuwa miongoni mwa wale. Yaani hawajamuona, wanadhani. Alafu anasema kumbe wamemwacha huko nyuma. Alafu mwandishi ameandika vizuri, anasema wazazi wake wakawa hawana habari. Wanaanza kukatisha street ya kwanza, mtaa wa pili, wanaenda kijiji cha pili, kijiji cha tatu, kwa sababu mwendo wa siku tatu sio kitu rahisi. Mwendo wa kutwa nzima unatembea, umeenda mbali. Wakaanza kushituka, wanasema hivi Yesu yuko? Nafikiri walianza kuulizana, ingawa Biblia haijasema, lakini inawezekana walianza kuulizana kwamba hivi mwenzangu, wewe ulimuona? Anasema na mimi nilikuwa na kutegemea wewe kwamba utakuwa ulimuona. Anasema mimi mwenyewe nilikuwa nahisi, nilikuwa na guess kwamba atakuwa yuko, nilikuwa nafikiri. Anasema hivi tumefanyaje sasa? Wameenda mbali, wamemwacha Yesu nyuma. Hebu niambie, kwa sababu kwanza kuna namna walivyokuwa wanakuwa sawa Yesu akiwa karibu yao. Halafu leo kutwa nzima hawajamuona Yesu. Baadaye, maana leo nawapa tu utangulizi. Baadaye wakakaa kikao. Sijajua chamani na sekretari alikuwa nani. Wakasema hivi, hii safari tunaendelea hivi, tukifika nyumbani watu watatuelewaje? Hivi watu watatuambia kwamba tulikuwa tunahisi. Jambo la kwanza waliolifanya, maana tutaangalia mambo makubwa matatu kwenye somo hili. Jambo la kwanza, walipogundua kwamba wamechemka, wakasema turudi. Hakuna kitu rahisi kama kurudi. Unarudi kwa watu ambao uliwaaga, uliwaambia naondoka, tutaonana wakati mwingine. Kila kijiji unakopita, hey, tutakuja wakati mwingine, hivi ndo tunaondoka. Alafu kabla hujafika unarudi. Hivi wale watu uliowaambia hey, kwa heri, hey, hivi wakati unarudi Wanakuuliza umesahau nini? Yaani wanakuuliza umeforget kitu gani? Hivi kweli unaweza ukawaambia hawa kwamba samahani, nilimsahau mtoto? Unajua huu ni ujasiri. Ni ujasiri wa hali ya juu waliouchukua wa kurudi. Pointi ya pili ambayo tutaiangalia kuanzia kesho. Pointi ya pili ambayo kwa kweli mimi nampongeza sana Yusufu. Kwa sababu wanaume, mimi najua wanaume sio wepesi wa kukubali makosa. Wanaume ni wachache ambao wako tayari kugundua kwamba haya makosa tumeyafanya wote.